Baada ya Saido Ntibazonkiza na Dickson Ambundo kuachwa nje ya kikosi katika mechi ya watani wa jadi nusu fainali dhidi ya Simba, stori kubwa ikawa ni Saido kuwa katika mipango ya kuachwa na Yanga kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kushindwa kufikia makubaliano ya kimkataba, lakini pia masuala ya kinidhamu. Kazi yangu leo ni moja tu, nitakwambia kiufundi. Je, Yanga imwache Saido au ikomae naye hadi wamalizane? Kupitia hapa utajua Saido ni mzuri wapi, ana mchango gani msimu huu na ataweza kutumikaje kwa msimu ujao, msimu wa kimataifa. Lakini pia nitakwambia Saido ana madhaifu gani kiufundi na kuona ni jinsi gani Yanga dhidi ya Profesa Nasreddine Mohamed Nabi inawezaje kuziba pengo lake endapo ikimwacha. Hapa tutachuja kipi kilicho bora zaidi, kumwacha au kuendelea naye. Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ndiye rafiki wa kweli. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Takwimu za Saido.
Ukichukua takwimu za Ligi Kuu Tanzania Bara pekee utaona kuwa Saido tayari ameshaweka kambani goli 7 na kutoa pasi za mwisho 4. Hii kitaalamu ni sawa na kusema hadi sasa ameshiriki katika magoli 11 kati ya 42 ya timu nzima, ikiwa ni sawa na asilimia 26.2 ya magoli yote. Takwimu hizi ni majibu tosha kuwa Saido ni mchezaji muhimu katika mbinu za kocha, na ndiyo maana amekuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza magoli kwa kutoa pasi za mwisho na hata kufunga.
Saido dimbani.
Katika mfumo wa 4-2-3-1 ambao asilimia kubwa kocha Nasreddine amekuwa akiutumia, Saido utamkuta hapa akicheza kama kiungo wa pembeni anayechezea ndani. Kutokana na sifa zake za kimikimbio kutoka kushoto pembeni kuingia ndani, Saido amekuwa ni nguzo ya kuifanya timu nzima kubalance. Saido huifanya Yanga ibalance wakati wa kushambulia pembeni pindi anapoingia ndani. Kuingia ndani humfanya Kibwana Shomari au Yasini Mustafa kuoverlap na kupiga cross, lakini pia katika upande wa kulia mara nyingi huwa kuna Jesus Morocco na Juma Shaban ambao nao huhakikisha eneo hilo linakuwa la moto kwa kumwaga maji katikati ya boksi la mpinzani. Lakini pia mikimbio ya Saido kutoka pembeni kuingia ndani huifanya timu kubalance kimashambulizi hasa katika eneo la kati, ambapo mikimbio yake ya kuingia ndani humfanya kuungana na Faisal katika eneo la kati na hata kuwin second balls, bila kusahau kuongeza idadi ya wachezaji wa Yanga nje ya boksi la 18. Mikimbio hii mara nyingi humsaidia sana Faisal kucheza akiwa huru na hata kumpa nafasi ya kufunga. Hivyo kuna msaada mkubwa wa Saido katika performance ya Faisal msimu huu, ukizingatia Faisal ni mgeni katika eneo analocheza msimu huu tofauti na misimu mingine. Mfano mzuri ni katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ugenini. Juma Nyangi Ganambali alihakikisha anamkaba ngada kwa ngada Faisal na hata kumzuia kufanya jambo lolote la kuidhuru Mtibwa. Uhuru wa Faisal ulirejea baada ya Ntibanzokiza kuanza kufanya mikimbio kutoka pembeni kuingia ndani. Hii ilitengeneza mazingira ya 2 against 1, Saido kwa kuungana na Faisal dhidi ya Ganambali ambaye kiufundi alizidiwa na kuruhusu Mtibwa kufungwa. Jukumu hili pale Yanga ni zito na anayelimudu ni Yacouba Songne ambaye kwa sasa ni majeruhi na Farid Musa ambaye kwa sasa naye anatumika sana katika maeneo mengine kama beki wa kushoto na winga ukilinganisha na nafasi hii kiufundi. Hadi kufikia hapo utakuwa umebaini kuwa Saido sio special one katika eneo hili, lakini ndiye mchezaji mwenye kiwango na utimamu mkubwa katika eneo hili la kimkakati.
Sifa kuu za Saido.
Kinachomfanya Saido kuwa hatari ndani ya kikosi cha Yanga kiasi cha kumudu kucheza kwa utimamu mkubwa katika nafasi ya winga na kiungo wa ushambuliaji na hata mshambuliaji wa pili ni sifa na uwezo binafsi alionao ndani ya dimba kwa dakika zote 90. Kiukweli jamaa amesheheni uwezo mkubwa hasa kupiga pasi mpenyezo. Saido yupo haraka kimwili na kiakili. Saido ana kasi akiwa na mpira na akiwa hana mpira. Hii humfanya kuwa na uwezo wa kupenya popote pale, haijalishi kuna wachezaji wa aina gani.
Tatu, Saido ni mchezaji aliyekamilika kiutimamu wa mwili. Umbo lake linamfanya kuwa na stamina kubwa, stamina ambayo humsaidia wakati wa kukokota mpira na hata kukimbia bila mpira. Mbali na sifa hizo, Saido ana sifa za kipekee kama uwezo wa kuskani haraka maeneo yanayomzunguka na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Jicho lake ni kali kiasi kwamba lina uwezo wa kutabiri mikimbio ya mchezaji mwenza, lakini pia anajua katika muda gani anatakiwa kuwa wapi na afanye nini. Saido anajua fika kuwa mechi kwa sasa inataka nini na yeye anatakiwa kufanya nini na kwa nini. Sio kila mchezaji ana sifa hizi. Sifa hizi humfanya mchezaji kuwa mwepesi kuelekezeka, lakini pia kuweza kutumika kirahisi zaidi ya eneo moja.
Udhaifu.
Sio kweli kuwa Saido ni complete player. Licha ya sifa zote nzuri alizonazo, lakini pia ana madhaifu yake, tena mengi tu kiasi cha kumnyima sifa za kuwa mchezaji aliyekamilika na mwenye uwezo wa kwenda kugombania namba popote pale katika ligi yoyote ile duniani. Kwanza, Saido hayupo vizuri katika kupiga mashuti. Kwenye hili anakosa nguvu na usahihi wa mashuti yake. Kama utakuwa umefuatilia vizuri, utabaini kuwa magoli mengi ya Saido sio ya mashuti bali ni ya kupasia nyavu tu, kwa maana Saido hujikuta akiwa karibu na goli na akifunga bila nguvu nyingi. Lakini pia hata anapotamani kupiga mashuti, mashuti yake huwa ni hafifu yanayokosa nguvu na shabaha. Lakini pia Saido hayuko vizuri katika bato za 50 kwa 50 hewani na ardhini. Hii bila shaka huchangiwa na kimo chake kuwa kidogo kwenda juu. Hii humfanya kukosa nguvu wakati wa kwenda hewani. Hii pia huchangia uwezo mdogo katika mipira ya 50 kwa 50. Saido licha ya kuonekana kuwa na nyama nyingi, lakini hayupo bora sana katika mipira ya kugombania. Mwisho kabisa, Saido sio mzuri katika mipira ya vichwa. Binafsi sishangai, kwani kimo chake ni majibu tosha kuwa hawezi kuwa mzuri kwa mipira ya angani, na rekodi zinaonyesha ni wachezaji wachache mno wenye kimo cha Saido na bado wako vizuri katika mipira ya vichwa.
Je, Yanga ichukue maamuzi gani?
Klabu kubwa hufanya maamuzi makubwa juu ya mchezaji muhimu na mkubwa kama huyu. Hapa viongozi na benchi la ufundi lazima wawe makini zaidi. Kwanza, hawatakiwi kutazama msimu huu, wanatakiwa kutazama msimu ujao, msimu utakaoongozwa na kauli mbiu ya The Return of Champions kivitendo, kuanzia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na katika michuano ya kimataifa. Saido ni miongoni mwa wachezaji wachache katika ligi yetu wenye uzoefu mkubwa sana ukilinganisha na vilabu alivyochezea katika nchi mbalimbali. Saido kuna kitu atatoa kwa klabu ukilinganisha na wachezaji wachanga kama Dennis Nkane. Binafsi naona ukitaja majembe ya Yanga kimataifa msimu ujao huwezi kuacha kumtaja Saido Ntibazonkiza. Lakini pia takwimu zake ni majibu tosha kuwa ameshaanza kuelewa nini kocha Nabi anakitaka ili kuisaidia timu kupata ushindi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa Nabi atamng'ang'ania Saido kama ambavyo alimng'ang'ania Yacouba Songne licha ya uongozi kuonyesha nia ya kumpa mkono wa kwaheri. Kuna mwingine ananiuliza hapa,
Unajua umri wa Saido?
na ujua ana miaka 35, lakini kwa bahati mbaya soka la kisasa umri sio ishu sana, na ndiyo maana hata Ronaldo ana miaka 37 na bado anafanya vizuri kuliko hata Rashford pale Manchester United. Kocha anaweza kuwa naye kwenye kikosi na bado akamsaidia kwa kuzingatia umri wake na kile anachotarajia kukiofa. Kwa leo acha niishie hapa, lakini nawasisitiza viongozi, ndani ya Yanga kuna wachezaji kibao wanapaswa kuachwa, lakini sio Saido. Wakishindwa kumwongeza mkataba wa miaka miwili, basi wampe wa mwaka mmoja, lakini yote kwa yote lazima Saido abaki. Wewe mwenzangu unaonaje? Niandikie hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.